Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hapo lipo unafanya nini? Sijui mpenzi we umeshakula.
I say, nguvu za kiume ni maumbile ya mtu mwenyewe. Trust me. Babu, kama Mungu hajakuumba, ingawa vyakula vinasaidia, lakini inategemea na vyakula vyenyewe, sio ugali. Ugali unaenda ukawa unatia nguvu za mkono ili upigane masumbwi, ila sio za kiume. Umeelewa? Vipo vyakula ambavyo mtu anaweza akala. Inabidi watu tuwafungulie kitabu siku tuamue. Ndio maana sisi Wazanzibari tunapenda kuzalia, Wapemba wanapenda kuzaliana kweli. Hawajui tunakula nini. Kama ndo mnatufairi nyinyi mnakula ugali, nyinyi sisi tumeregea tunakula urojo. Hakuna mzee. Sio hivyo, sio hivyo kabisa. Hizo alkasusi hizo ni kujitafutia matatizo, kwa sababu una force muscles za zifanye nguvu za ziada, which is unaweza ukafanya ukafika miaka 40 mnyama akawa kama teja. Akistuliwa, oya vipi wewe umezimwa. Anyway.
Sawa, tutoke kwenye swala la mahusiano. Kwenye swala la muziki tukirejea tena, ulikuwa ukihusishwa sana wewe kufahamu chanzo cha kutokuwa na maelewano mazuri kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na ukasema kwamba utataka wakupigie simu waulize shida ilikuwa wapi. So far walikutafuta?
Hawakunitafuta, lakini mimi nilijaribu kukaa na Ali na kumuuliza. Nilimwambia mimi unajua Ali sipendezewi na haya maneno aliyopo. Akaambia mimi mwenyewe ndo sipendezewi zaidi. Unajua mpaka anashindwa kuelewa kila unapopita mwanangu, hakuwezi, mpaka unajiuliza kwani mimi nashindana na nani? Mimi sishindani na mtu, mimi nafanya kazi yangu kwa ajili ya mashabiki. Umeona? Lakini sisi tunafanya kazi, watu wanashindwa kuelewa tu namna yetu si ya kujipromote. Sasa ubaya unakuja pia katika hawa washikaji, pia nao wanaishi na watu ambao ni chawa, wanapenda kuwachonganisha. Ndio maana unakuta sasa kuna vitu vyao kama haviishi kila siku kila siku kila siku, na kwa tu story ya wao tu wawili kama ndo wanafanya muziki peke yao, kama si wengine ni mashabiki tu. Umeelewa? Sasa imesababisha mpaka amekuwa na matimu na matimu yameshakuwa kama ndo yanavuruga muziki. Kazi yao kuingia kwenye mitandao na kututukana sisi na wazazi wetu na kazi zetu tunazofanya na zikrashi, wakati mambo hayakuwepo. Kulikuwa kuna wasanii wengi kabla hata hao, na wote walikuwa wanapata nafasi, wanasapotiwa na watu wote. Lakini sasa hivi watu wameshajigawa. Kwa hiyo maana yake hapo tayari Tanzania kuna siku itakuja kufa. Watakuja kwa Kigoma, Kigoma, wa huku wa huku, huyu rafiki yake huyu, huyu rafiki yake. Yaani tunaanza kuanza kubaguana kwa mambo haya sana. Na watu waelewe sanaa ni jambo moja baya sana. Katika jambo baya moja ni sanaa. Kuwait na Iraq, sawa, walipigana kwa sababu ya mpira tu. Kuwait ilitekwa ile nchi ndani ya dakika 20 sababu ya mpira tu. Unaelewa? Ni sanaa hiyo. Na sisi tunakokwenda huku, kuna siku hivi hivi atatokezea mtu, mashabiki zako atantukana mimi, Wazanzibar atakasirika, itakuwa sasa hamna mtu kuvuka, serikali itaanza kuipa shida. Na serikali hii haipendi mambo ya mikausho ya kijingajinga. Ndio maana hata ule bwege aliochana Qur'ani amekamatwa. Kwa sababu nchi hii viongozi wa dini wenyewe wote, yani katibu wao ni Sheikh mkuu wa Dar es Salaam. Na ni Wakristo wapo na Waislamu wanakaa pamoja kwa ajili ya kulinda nchi. Kila mtu na imani yake anayomwamini Mungu. Wewe unatoka wapi kuwatilisha na aibu na wenzio wenye imani kama ya kwako wakati hawajakutuma? Unafanya kwa utashi wako mwenyewe. Si ubaki rohoni kama mtu mpendi, baki wewe rohoni. Unakuwa kama China. Unachana Qur'ani hivyo bado unapata corona, unaanza kuhangaika kutengeneza hospitali.
Tumeona umeonekana kama ukiwa upande mmoja wa timu. Hii ndio inapelekea wewe kukosa baadhi ya show labda za Wasafi. Umeonekana ukiwa karibu sana upande sana wa Alikiba. Imekufanya unakosa show ambazo Diamond ameziandaa.
Mimi sifikiri, labda nafikiri tu kwamba wao bado hawajafikia wakati wa kunihitaji. Kwa sababu kila kitu ukiona sehemu ukihitajika watu watakutafuta tu. Hiyo sio sababu kubwa sana. Ila tu inapelekea pia wengine wanaona kama AT bana timu Alikiba. Lazima mkumbuke mimi nimeanza game, nipo kwenye game na Alikiba kabla Kuwepo Nasibu. Umeelewa? Nasibu amekuja ametukuta. Kwa hiyo ametukuta sisi tulikuwa ni marafiki. Na mimi wala sijabase kwa Alikiba, anashindwa tu kuelewa. Lakini mimi naongea na watu wote, hata Babu Tale tunakutana tunaongea na nitania sana. Unajua nyimbo nipigie ile. Ile nyimbo nipigie imesambaza Babu Tale ile. Sasa watu kama hawajui, labda niwaambie. Sasa ndio utajua kabisa kwamba kumbe washikaji ni washikaji mabrother. Inapotokezea kama Nasibu anakuwa anakosea, mimi kama brother umeona huwa nazungumza na inazungumza kwa sababu gani? Unakuja interview kama hivi mtu anakuuliza, usipojibu swali utaonekana wewe ni kauzu. Na ukilijibu muda mwingine huwa linaleta matatizo. Watu wanataka umtafute Nasibu, mwanze kukaa chini, mwanze kuongea. Tunaweza tusionane pia, kila mtu yuko na bize zake. Lakini hata yeye na nafasi ya kupata nafasi, anaweza tu bana brother Etienne anaongea sana bana. Sikia brother, mimi mbona kitu fulani fresh tu. Na mimi sio jimbo napata. Au anaweza akiamua hata akikausha anajua kwamba kashasikia atajirekebisha. Kwa sababu baadaye anajirekebisha. Na kuna moja alifanya Nasibu, nampongeza sana. Nilizungumza mimi kuhusu muziki wa bongo haujafika popote. Wakanikataa kwa sababu ya Nasibu. Siku akaja Nasibu akasema muziki wetu haujafika popote. Wakakubali kwa sababu kasema yeye. Lakini kwa sababu alinisikia nimezungumza na pale pale kwenye TV ambayo ya kwake. Kwa hiyo hiyo message ilikwenda, akaona ni vizuri kuichukua na yeye afanyeje? Aitandaze, watu wakubaliane na kitu ambacho bwana kaka kakizungumza. Kwa muda mwingine watu hawaangalii nimesema nini, wanaangalia akasema nani. Si huyo bana, si AT huyo. Kwanza mtu mwenyewe hata ameshafeli. Siku hizi ana kazi yake anatafuta kiki. Kumbe maskini ya Mungu, mimi natafuta hela. Tafuta kiki hivi umeshamuona mtu anaenda sehemu na kiki anapata msosi. Mimi natafuta hela, natafuta kuacha alama kwenye nchi hii. Yaani mimi naomba Mwenyezi Mungu kabla ya kuchukua roho yangu anifanikishie vitu ambavyo nataka kwa ajili ya jamii ya Watanzania. Niwe na hospitali, mimi sitaki helicopter. Ambayo helicopter hakuja kumfika kama Kobe Bryant. Ya nini? Ya nini? Helicopter ya nini? Nipite juu, chini yenyewe sijamaliza kupita. Umeona? Lakini hela ya kununua ndege, kama nitanunua hospitali, nitaokoa vifo vingi sana vya kina mama na watoto na watu ambao hawajiwezi. Naweza mimi nikajenga hospitali lakini serikali wakaweka madawa. Si unakuwa umesaidia? Umeacha alama kwenye nchi yako. Unaweza ukasema hapo sasa naomba ni jamani mniwekee hata sanamu, serikali ikasema. Maana kuna watu kina Shaban Robert hawajawekewa hapa hata picha posta yani ambayo maji ikinyesha haingii. Unajua anafanya vitu vikubwa. Umeona? Unaweza, mimi chengine nachoomba niwe na shule. Sawa? Itakuwa jina inaweza ikawa slogan ya shule na inaitwa kwamba muziki na maisha. Sio ile elimu ndo ufunguo sio na nini, muziki na maisha au muziki na elimu. Tuseme muziki na elimu ndio inakaa vizuri. Kwamba alifungua hii shule alikuwa ni msanii, ameweka ili watu hapa wasome, watapata elimu. Watoto wangu akikua, baba yetu sisi alikuwa anapenda pia elimu. Mimi nakuwa tayari na invest kwenye maendeleo ya nchi ambayo maendeleo mazuri.
Sawa, basi labda chochote kile cha mwisho cha kuweza kumalizia kwa wale ambao wanakutazama kupitia Middle Simba TV.
Cha kwanza ambacho napenda kuzungumza, waniondoshe kwenye masuala yao ya kipumbavu ya kiki. Mimi siishi kwa kutegemea hizo mambo. Lakini la pili, wasapoti mziki wa kila mtu, wasapoti na kununua, so kelele tu. Umeelewa? Cha tatu, waoneshe mapenzi ya dhati sana kwa mziki ambao tunafanya. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hivyo ni vitu vikubwa sana. Lakini cha kwanza tu kwamba waniondoshe kwenye mambo ya kipumbavu, wale ambao wanafikiria kwamba huyu jamaa anaweza kuwa anatafuta kiki. Lakini wapokee ushauri wangu ambao nakuwa nautoa kwa wenzangu ni mzuri, pasipo kuwaharibu wao kwenye brandi zao. Naheshimu brandi ya kila mtu. Sina ugomvi pia na msanii yoyote yule kwenye nchi hii kama wao wanavyofikiria.
Upo Konde Gang, Kiba au Wasafi?
Nipo Kijichi mgeni nani? Tumemaliza. Khalas, Waarabu wanasema natosha. Siko mimi kwenye kundi la mtu yoyote. Mimi niko mwenyewe najisimamia. Nafanya kazi, naangalia namna ya kujipromote. Umeelewa? Kwa hiyo siko kwenye bifu na mtu yoyote. Na sitaki niingizwe kwenye mambo ya kiki, na nimeshashauriwa sana kufanya makiki na nimekataa. Mimi mpaka nitakufa sifanyi kiki hata siku moja. Watu wasahau. Kama brother Master J kaka yetu anasema kwamba eti kama msanii unaweza kuwa unaimba vizuri lakini kama hauna kiki bora uache muziki. Aiseme niko tayari kuacha.
Niko tayari kuacha, lakini sio kwa sababu ya kufanya kiki. I say, mimi kwa hilo wataniwarazi sana. Nafanya vitu ambavyo vina msingi, tunazungumza vitu vyenye msingi. Tunapozungumza ukweli, tusapotiane kujenga nchi yetu. Hata mimi kama nitakuwa nakosea, niangalie pale nilipokosea, kweli hapa ulikosea, mnanielekeza ili niende. Lakini na mtu mwingine anapokosea nikizungumza sichukuliwe kwamba natafuta stand kupitia mtu. Mimi na Kinyesi wote ni maarufu, tunafuatana hivi, hakuna mtu ambaye amjui AT. Kwa hiyo sina haja yani mimi kwamba nitafute kiki, mimi sijatoka jana na juzi. Yani mimi tayari Tanzania kila mtu ananielewa. Kenya watu wananifahamu, Uganda nafahamika, Burundi nafahamika. Umeelewa? Kwa hiyo sitafuti, ninachotafuta natafuta hela, natafuta heshima ya nchi yangu, natafuta kuacha pointi nzuri katika nchi hii na watoto wangu wajifahiri kupitia baba yao, kupitia sanaa ninayoifanya. That's all. Sina chengine ambacho mimi nakihitaji, yani au kile ninachokifanya. Kwa hiyo watu waelewe.
Habari
Habari ngoma ndo nimaletea hiyo hapo, Afro Euro habari, na ngoma ya pili inafuata muda sio mrefu kama baada ya wiki moja, inaitwa Moyoni. So sasa hivi wamenipa jina wananiita fundi. Mimi nimekubali tu. Umeelewa? Mimi nakubali tu. Nimeitwa mfalme mduara, nimekubali. Mwanzo niliitwa jeshi la mtu mmoja baada ya kuwa nagombana na wenzangu wale kutoka Zanzibar. Kwa hiyo jina la jeshi mimi nishaitwa kitambo kabla watu wengine hawajatoka.
kabla ya bwana Konde Boy.
Sasa nani Konde anaambiwa kamchukulia Sunday.
Linux.
Umeelewa?
Naye pia kakuibia.
Linus wakati hajatoka, mimi jina wakati nagombana na Obstetric naishaitwa jeshi la mtu mmoja. Lakini sasa mimi jina sio la kwangu la JWTZ, nagombana sina gwanda. Hatuwezi kugombania jina. Yaani mtu ukimwona anagombana kwa sababu ya jina, unajua bado upeo wake ni mdogo sana. Huwezi kugombania kwa sababu ya jina. Umeelewa? Yaani wewe kama mtu amekuibia kazi yako, it's okay. Unajiita jeshi. Kwani jeshi sasa hivi hajulikani nani? Jeshi unajulikana kabisa. Nenda Lugalo pale kama wewe kweli, kasimamishe gari pale. Wewe jeshi kasimamishe pale. Ambapo wala haruhusiwi pale usiku, wewe simamisha pikipiki pale, vuta fegi. Haya ni majina tu ambayo yapo. Sio jina lako la kufanyia kazi la brand yako, ni jina tu ambalo labda umefeel au watu wamekuita tu kwa sababu ya kukuona tu unapambana. Umeelewa? Lakini jina kama la AT ukijiita na wewe, lazima nipambane na wewe, kwani uchukue brand yangu? Lakini majina mengine hivi, au unaitwa rais, haya watu wanaitwa marais, rais wa nini, rais wa nini? Nafikiri ni rais kweli? Rais anajulikana Magufuli. Ni majina tu AKA, zipo tu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sometimes watu wanaweza kujiingiza kwenye ugomvi na mtu mwingine.
Na kauli ya Kivurande kujiita ni king wa mduara saizi, wewe take yako ni ipi?
Mimi nafikiri anaweza kujiita King wa Mduara. Hata kwa anaita King wa Kibao Kata. Kibao Kata na Mduara ni muziki miwili tofauti. Hawezi, yani hawezi akajiita hivyo. Lakini najua atakuwa anajiita King wa Kibao Kata na mimi mwenyewe nakubali salute, yani King wa Kibao Kata. Ila sio Mduara. Mduara bado. Yani yeye yule anaujua ule muziki wa kwao ulikotokea. Na mimi naujua muziki wa kwetu tulipotokea. Unajua Kiswahili kimekuja na muziki wake. Ndio lugha ambayo imekuja na muziki wake tofauti na lugha mengine. Umeelewa? Kifaransa kimekuja na hakija na muziki, kimeokotea okotea tu muziki ndio hiyo ya watu wengine. Lakini Kiswahili kinakuwa kina muziki wake umekuja nao pap. Ndio maana Kiswahili imekuwa ni lugha kubwa kwa sababu yenyewe ina utamaduni wake peke yake. Umeelewa? Kwa hiyo anafanya vizuri sana, nasikiliza nyimbo zake Kivurande, naona anafanya vizuri. Labda kipindi nafsi yangu nikirejesha kufanya huo muziki, naweza nikamwambia hebu tufanye kitu kimoja hivi, tuwashangaze dunia, tufanye matumizi ya sauti mazuri ambayo hawasumbui watu. Unajua matumizi ya sauti yakiwa mazuri watu hawasumbuki, wanakaa wana enjoy. Tunaweza tukafanya jambo moja la kiufundi kubwa baadaye, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi kwanza najikita kwenye kupeleka muziki wangu, kupeleka mahali pengine, labda pia wasanii wengine watavutiwa nao, wataingia kufanya Afro Euro, watakuwa wasanii wengi, nitakuwa mimi napata sifa kama walivyopata kina Lil Jon, mambo bana jamaa ameanzisha crank na nini, umeelewa?
Kwa kumalizia, inaonekana saizi haufanyi sana collab. Yaani nyimbo zako ukiwa unatoa ni wewe tu kama ambavyo ulikuwa unajiita jeshi la mtu mmoja.
Kipindi cha nyuma hapa mwaka uliopita nilikuwa nimejaribu sana kutafuta wasanii wengi sana kufanya nao collab, lakini hawaoneshi ushirikiano kiukweli. Sasa hivi mpaka uwe una hit ndio mtu anakuwa rafiki yako. Sasa nimeona mimi siwezi kujipendekeza. Kwanza mimi siwezi kujipendekeza kwa msanii yoyote. Swala ndo ambalo gumu. Mimi simamo yangu ni migumu, hata Al-Qaeda wenyewe hawawezi. Simamo yangu mimi ni migumu. Hey. Siwezi kujipendekeza kwa msanii yoyote, ila mimi niko tayari kujipendekeza kwa raia wote. Ila wasanii hapana. Mimi kwa sababu nina maisha, naishi ndani ya jina na naishi nje ya jina. Nje ya jina mimi huwa ni Ali.
Ndani ya jina huwa ni AT. Kwa hiyo mtu nikimwendea nikiwa kama niko ndani ya jina na yuko ndani ya jina, halafu akataka kujifanya yeye mara mbili zaidi, huwa anakosea. Sisi wote wasanii tunapaswa tusaidiane, lakini wasanii sasa hivi wa Bongo hawana ushirikiano. Brother, nakwambieni ukweli wa Tanzania, nisikilizeni. Upendo kwenye mziki huku hakuna kabisa, asiwadanganye mtu yoyote. Mimi ndo ninawaambia, huku hakuna upendo. Huku kila mtu apambane na hali yake. Sasa akishafikia hapo, mimi niko tayari kupambana. Ngoma yangu mpya hii habari, sijampa msanii hata mmoja kuposti yoyote. Nimepambana na watu wa comedian nani na raia wana support za soul, imetosha. Kwa hiyo anataka nimpige mtu magoti, labda nimpigie kwa hivi. Lakini kwa bila kwamba brother nisaidie kuposti, hakuna. Hatuwezi kuishi hivyo.
Kuna ambao umeomba collab wamekunyima na
Siwataji majina, lakini nimewaomba. Sasa mimi wapo kwenye mainstream.
wapo kwenye mainstream.
Lakini sasa hata hivyo pia ingekuja, ingebidi mimi pia niandike nyimbo na niwape melody za kuimba. Wengine najua huwa wanauoga. Ukimpa nyimbo ambayo kubwa imemzidi yeye kwa alichokifanya kinachosikikana kwa hewani, hawezi kufanya collab. Na mimi huwa mara nyingi napenda kufanya vitu ambavyo nasikiza nyimbo za bongo afu nasema ngoja nipige msumari, hata kama hautafanya vizuri, ile mtu akisikia nafsi yake namsuta kwamba huyu karogwa na nani? Mbona chombo? Na hiyo ngoma inakuja ya moyoni, inaitwa moyoni, hiyo inakuja hiyo. Yaani wataona Afro Euro afu watamuona 18 nani, wataona hili jina la fundi niliopewa ni fundi mabati au fundi majiko, ndo wataona. Lakini kuna matumizi mazuri ya lugha ya Kiswahili na matumizi mazuri ya uimbaji na matumizi mazuri ya ala za muziki zilizopigwa kwenye ngoma na dogo anaitwa Cheesy Drama Boy. Yaani ni ngoma ambayo sitaki kuizungumzia sana, lakini bora wasubiri itakapotoka. Na kama kuna mtu atasema mbaya, basi huenda achukue kioo, huenda akawa yeye ndo ana sura mbaya kuliko hiyo nyimbo. Trust me, nakwambia hivyo. Yaani mimi sasa hivi nimeingia kwa ajili ya kufanya biashara, kwa ajili ya kuwapa Tanzania burudani, lakini kuhakikisha kwamba ile Grammy ama zake ama zangu nitaikamata tu. Mimi siwezi kumtafuta mke wa mtu wala demu wa mtu. Ila masuala ya Grammy ambayo hayasumbui, sigomba na mtu, yani nitapambana nayo. Yani nitapambana mpaka vipodozi vitaisha. Yani nitapambana na Grammy mpaka vipodozi vitaisha. Lakini itakuja Tanzania hapa. Na ikija hapa raia wenyewe wachukua pige picha wote. Yani nataka kuweka zile nembo maalumu. Mimi siangalii Sound City. Mimi nikaangalia tuzo natengeneza na maplastiki ya kutengenezea majagi.
Bwana anaitwa AT au sio bwana? Ngoma yake ipo kupitia YouTube channel yake ya AT Official au AT.
Na mimi Instagram nipo naitwa AT Musician. So watu inabidi wa follow, wapeane story nyingi kwa sababu safari nimeingia kwa ajili ya kuwapa watu burudani. Umeelewa? Na msinichoke jamani, msinione mimi muongeaji sana, ndo hulka yetu wa Zanzibar. Tunaongea taratibu, lakini ukiangalia time tumeanza kuongea saa 6 kumbe mpaka saa 12 bado unaongea, lakini taratibu. Hatuongea haraka haraka kama fundi cherehani.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.